Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko hapa makao makuu ya BASATA ambapo rapa Nay wa Mitego amewasili kuitikia wito hapa. Ameitwa na BASATA, lakini bado hatujui ni kitu gani haswa alichoitiwa. Lakini ikumbuke kuwa wiki mbili zilizopita Nay wa Mitego aliitwa hapa BASATA na alichoitiwa mwenyewe alisema kwamba kuna barua alipewa alivyoitwa na BASATA, na hakuweza kuzungumzia kiundani kwamba ni nini haswa hiyo barua ilikuwa na lengo gani, lakini na leo tena ni ya wiki ya pili, I mean, tangu aitwe hapa na BASATA ni wiki ya pili, na leo tena ameitwa, lakini bado hatujajua kiundani ameitiwa nini. Na ikumbuke kuwa Nay wa Mitego kwa sasa ana wimbo wake ambao unafanya vizuri sana na very controversial kama wengi walivyokuwa wakiuelezea wimbo wake wa Alisema, ambao kwa sasa hivi una trend sana kwenye mitandao ya kijamii, uko viral, hakuna mtu ambaye haujui wimbo huo wa Alisema. Kwa hiyo Nay wa Mitego ameitikia wito hapa, na sisi kama Bongo5 kaa nasi kwa updates zote kwa wale ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, mnaweza mkatufollow huko na sisi tutakuwa huko kwa sababu tunajua hicho ndio
Nay, mambo vipi kaka? Maisha inakuwaje?
Kama
kitu ambacho
Kwema kabisa.
kwema,
wengi walikuwa wanakisubiria.
Ah, fresh fresh.
Hebu tuongee na Nay kidogo. Nay, wito huu unahusu nini?
niambie.
Labda unaweza ukatudokeza?
Sijui.
Bado hujui?
Eh.
Okay, lakini hii ni mara ya pili Nay.
Yeah, sure. So mi siwezi kujua, mimi nimeitwa.
Yes, na yeah. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Barua umeipata lini?
Ah, ndo nimekuja kuchukua
Okay.
Okay, mtangazaji Mungu ananipigia
Yes. Nay ameingia tayari ndani kama kawaida, kaenda kwenye of course kuandikisha kwenye kitabu cha wageni na aweze kupokea hiyo barua ambayo yeye amesema kwamba ana barua na anachukua hiyo barua ili tuweze kujua labda ni kitu gani ambacho atakuwa ameagewa kwenye hiyo barua.
na wito wake wa hapa ndo amekuja kuchukua barua yake
kikao. Ah, nimeambiwa natakiwa ku tarehe 23 nitakuwa na kikao na viongozi wa BASATA. So hawajasema kikao kitakuwa kinahusu nini, lakini tarehe 23 ndio barua yangu inavyosema, tarehe 23 nitakuwa nimeitwa kwenye kikao na viongozi wa BASATA.
Ndio.
Unavyohusu ni kikao hicho kitahusu nini?
Ah, wamesema ni kujadili utendaji wa kazi zangu.
Unavyohisi wewe?
Ndio.
So vingine zaidi siwezi kuongea.
Je, inawezekana ni wimbo alisema?
Yes, lakini hiyo barua,
Ah, sijui.
Amini.
lakini barua hujaiangalia au labda ni wito tu?
Ah, ni wito wa kikao, ni wito wa kikao tarehe 23 na viongozi wa BASATA.
Yes. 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 Yes.
Kikao kitakuwa kinahusiana na ufanyaji wangu wa kazi. So I don't know, vingine sijui.
Nay wa Mitego, mimi na swali moja kubwa nataka nikuulize.
Okay, lakini
Wakati unaandika wimbo alisema, ni mawazo gani yalikujenga mpaka kwa wakati unaandika wimbo ule? Kipi kikubwa?
Nilikuwa naangalia watu wanaonizunguka, nilikuwa naangalia maisha ya kila siku, nilikuwa naangalia vitu vinavyoendelea. Na nadhani mengine yalitokea, mengine yanatokea na mengine yatatokea baadaye.
yes. Nay, hii sio mara yako ya kwanza kuitwa BASATA na mara nyingi najitokeza pale unapokuwa unapata ukitoa wimbo tunaona unakuja hapa mara nyingi.
Yeah.
Unaweza ukabadilisha mziki wako kutokana na haya mambo yanayokupata pata kupitia
Labda niache mziki, maybe niache mziki, na hii labda inawezekana ni ya mwisho sana, naweza nikaachana na swala la mziki for
na
Kutokana
real kabisa.
yeah.
na kwenye wimbo umesema mama, umemwambia mama hii ni mara ya mwisho, ni kweli itakuwa ya mwisho?
Kwa vitu vinavyoendelea, I don't know ni kikao kinahusiana na nini. Isije kaonekana kama BASATA itengenezwa kwa ajili yangu. Nadhani naweza nikaachana na hizi shughuli kabisa nikaendelea na vitu vingine. For real. Sijui kikao kinahusiana na utendaji wangu wa kazi wa design gani. Tatizo liko wapi? Sijui kama ni tatizo au nini. But nimekuwa nakuja sana.
Lakini ushawahi kufikiria kuacha muziki?
Sijawahi kuwaza, lakini kuna wakati kuna vitu vinakupeleka sometimes uangalie shughuli nyingine ya kufanya. Unaelewa?
Oya mzazi naye swala kizushi. Bwana vipi luma za kufulia ndugu yangu? Oh, naye kafua sijui nini.
Sidhani kama ni kitu nadhani siwezi kujibu hicho kwa sababu mimi naendelea na maisha yangu.
Ne
Watu wangu kiacha kunipenda,
eh.
nitakuwa nimefuria. Niseme tu katika kufuria hii ni gari mpya, unaona? Gari mpya unakufuria.
Ah, pira jipya ile Mnyamwezi.
Yeah,
Oh, Nay, swali moja. Katika studio yako kulikuwa na wasanii ambao wako katika management. Tumeona alikupo nani Big Y. Sasa hivi ni nani ambaye unamsimamia?
Wapo wengine kama watatu hivi ambao soon as possible tutaanza kuwasikia.
Wito tu wa kikao.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tumemsikia Nay akiongea alichoitiwa, lakini hata hivyo amesita kusema kwamba hicho kikao ambacho watakaa na BASATA kitahusu nini zaidi, lakini kaa nasi Bongo5 kwa sababu sisi tutafuatilia hadi mwisho wa kikao hicho, lakini pia kwa updates zote za habari za burudani, siasa, michezo na teknolojia, usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Tutajua siku akija kukaa hicho kikao, tutajua
Langu jina ni Godfrey Mgala.